Na Kasongo tunakuambia kabla utoke Italy, tafadhali tafuta Pope akuombee upunguze uongo, si ndio? Si aombee wapunguze uongo tena, Pope akuombee uache kwenda kupiga Wakristo na wahuni ndani ya kanisa. Sasa nimemwona Italy analia, oh, msiangalie mambo ya mtandao, watu ya mtandao muendelee. Kasongo is feeling the heat. He is crying in Italy ati wasikize mtandao. Hii mtandao ndio dawa ya Kasongo, muendelee kuinject na kumwanika huyu Murkomen na Kasongo na Sudi. Wamepora mali ya Kenya, wamemaliza. Sasa wameingilia mashamba ya watu, private land. Pale Kiambu kuna familia iko na 248 acres. Huyu Murkomen ameunda kikundi ya goons ameweka kwa hiyo shamba, wanataka kuiba hiyo shamba. Kasongo, Murkomen na Sudi wanatumia vijana hapo wa Kikuyu wanaitwa akina Kororia. Sasa huyu Kasongo ameuza Safaricom, ameuza Kenya Pipeline, ameuza kila kitu, mali ya umma imeisha. Sasa ameanza kuingilia mashamba ya Wakikuyu pale Kiambu. Sasa nimesikia akimaliza kuvamia mashamba ya Wakikuyu atakuja hapa Ukambani avamie mashamba yetu. Sasa nyinyi Wakamba, mimi napatia nyinyi ilani, haki ya Mungu. Hii Kasongo akirudi, akimalizana na mashamba ya Wakikuyu, ameanza saa hii, hata kabla anatafuta kura, ananyakua mashamba ya Wakikuyu akitumia Murkomen na Sudi na goons. Huyu Kasongo kwa bahati mbaya, mkileta mchezo arudi, atakuja achukue mashamba yenu. Akimaliza mashamba hii mtu atachukua mabibi yetu. Haki.